Kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Bwana unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mungu wa mbinguni, nalitukuza jina lako. Masaa haya ni wakati ambao naenda kulileta neno lako. Wacha Mungu uinuliwe na utukuzwe. Tumie upendavyo na kulikatu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema naongea kuhusu kuondoa jiwe. Jiwe ni kitu ambacho kimekuwa kizuizi cha mema yako. Amen. Ama kimekuwa kizuizi cha maisha yako. Nataka nikwambie hivi mtu wa Mungu leo, kama ukiamini haya maandiko ambayo tunaenda kuyaleta leo, kuna mahali utatoka, kuna mahali utafunguliwa na kuna mahali utawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika hizi nenda na mimi, fungua kitabu cha Yohana. Hapo ndio maandiko yetu yanapatikana. Tasoma Yohana 11. Amen. Nimesema naenda kuongea kuhusu kuondoa jiwe. Haijalishi jiwe lako ni gani. Tunaenda kuongea kuhusu Lazaro. Maandiko yanasema ya kwamba alikuwa ni rafiki tena wa Yesu. Kwa ufahamu wangu nikajua ya kwamba hakuna rafiki ambaye anaweza akakutendea mabaya, labda awe ni rafiki wa unafiki. Lakini kama ni rafiki mwema ambaye iko sawa, una mahali ambako anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema ya kwamba ondoa jiwe. Kama ndani yako kuna jiwe limesimama lenye kukukosesha kufunguliwa, lenye kukukosesha kubarikiwa, yenye kukukosesha kwenda mbele, leo lazima ukaliondoe, lakini ni wewe mwenyewe utake kuliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mahali tunamlaumu Mungu, tunasema Mungu ako wapi? Tumeomba siku nyingi, Mungu atufungue. Nimeomba siku nyingi, Mungu aniponye, naona bado niko na magonjwa. Amen. Sasa badala ya kumlaumu Mungu, kaanze kujitafuta. Lakini ninachojua ni kwamba Mungu yuko kwa kila mmoja anayemtafuta kwa bidii, maana maandiko imesema ya kwamba mtu huyu atamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema, nimesema kitabu cha Yohana 11 na mstari wa kwanza. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake, wakasema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, gonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake Lazaro. Basi waliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hujikwaa, hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yametuambia ya kwamba mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro. Amen. Na katika ugonjwa ule ambao ulimpata ikamsababishia mauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yametuambia ya kwamba ndugu zake wa yule Lazaro, Mariamu na Martha, wakatuma ujumbe kwa Yesu wakisema, Bwana, yeye yule umupendaye amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hata walisema hawezi. Amen. Lakini Biblia imetuambia ya kwamba Yesu akajifanya, ama Kiswahili cha sasa, akajitia hamnazo. Amen. Si ndio hiyo ndio tunajua? Mwambie mwenzako aipata hiyo. Yesu alijitia hamnazo. Kwa hivyo kama hamnazo Bwana Yesu asifiwe. Maana aliambia wanafunzi, maandiko imetuambia akaketi pale pale alipokuwa na akawaambia wanafunzi wake, twendeni huko Bethania. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wake wakamjibu wakamwambia, ni juzi tu ulikuwa huko Uyahudi na ukaenda ukapigwa na mawe, sasa unataka tuende huko? Lakini Yesu akajibu ya kwamba saa za mchana ni 12. Mtu anapotembea mchana hajikwai, maana nuru imo ndani yake, lakini anayetembea usiku hukung'aa, maana nuru haimo. Amen. Nimekuja kwako wewe ambaye unasema kwamba uko mzima, unasema kwamba uko hai, lakini tazama, kwa sababu jama nyingine mambo yako hayaja vizuri, mambo yako hayajafunguka vile ulitaka. Hiyo ni mauti ambayo imo ndani mwako. Kuna watu wamebaki, wamo kanisa, wanasema Yesu ni Bwana, lakini kufa kitambo. Amen. Nimesema ondoa jiwe. Kama mambo yako hayaendi vizuri ama kusimama kwako na wokovu imekuwa vigumu, maana unaona ya kwamba siwezi nikaingia kanisani, siwezi nikadumu nikasema Yesu ni Bwana, alafu kule nje una mambo unayoyafanya. Kama umeokoka, okoka ili uwe sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kijana mwingine mahali fulani aliniambia kwamba vijana hawawezi kuokoka mpaka waoe ndio waokoke. Nilimwambia wewe peke yako ndio huwezi kuokoka mpaka uoe, lakini usiseme ni vijana wako wanaomjua Mungu, wako wamesimama na Mungu, na Mungu anawatumia mpaka waoe tena na harusi, si kuiba. Amen. Wokovu ni mgumu. Wale wanafunzi walijaribu kumtia Yesu, yani wakamtia katika mawazo ama ile dhiki ambayo walikuwa wameipata mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamo kanisani kuvunja moyo wengine, lakini hawajakuwa tayari kwa hii safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wakamwambia Yesu, ni juzi tu walitaka kukupiga kwa mawe, na saa hii unasema unaenda. Amen. Lakini Yesu alisimama na msimamo wake. Simama na msimamo kama mwokovu. Amen. Unajua masaa Mlaumu Mungu. Mbona Mungu nimeishi nikiteseka? Mbona Mungu nimeishi na magonjwa? Lakini huyu Mungu, kabla umulaumu, kabla umuseme, wewe mwenyewe umejitafuta. Amen. Tunaaja watu wa Mungu tuokoke. Kama tulijua tuliokoka bado, masababu yale tunayoyafanya ni tofauti na wokovu. Yesu alimpenda Lazaro kiasi cha kwamba akaugua nafsini mwake. Ndiposa nimetangulia kusema hakuna rafiki ambaye anaweza akakufanyia mabaya. Lakini ukiona rafiki amekufanyia mabaya, huyo si rafiki, ni rafiki munafiki. Lakini Yesu hawezi kukuwazia mabaya. Ndiposa hata alipotumiwa ujumbe ya kwamba umpendaye hawezi. Amen. Alijitia hamnazo, maana hakusema naenda wala hakusema hataenda. Amen. Lakini alikuwa anakijua kwa nini alifanya hivyo. Mpendwa, amini jina la Yesu. Wakati ulipookoka, wakati ulipomtafuta Mungu. Amen. Na ukasema Yesu, ingia rohoni mwangu, naachana na dhambi, naachana na shetani. Mungu aliingia kwako. Amen. Lakini jinsi atakavyofanya kazi ni wewe mwenyewe. Amen. Wokovu wengi tumebaki tu jina, tumeokoka. Amen. Lakini Yesu yule tunayemwamini hayumo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unajaribu, unaombewa huponi, unatafuta lakini hupati, kwa sababu hujasimama vizuri. Na yule amesimama vizuri, anapoendelea unaona wivu. Mwambie mwenzako acha wivu na uondoe hiyo jiwe. Kama umeketi naye mwambie usiniambukize. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 anasemaje? Ni lazima utoke, lazima ufufuke.
Aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Aliposema hayo sasa Yesu, baada ya kuongea maneno yote kwa wale wanafunzi, wamemvunja moyo akajitia mnazo. Lakini Yesu akasema, akawaambia sasa waziwazi, Lazaro amelala. Amen. Lakini sikiza majibu ya wale aliokuwa anawaambia, ambao ndio tuko leo ndani ya kanisa. Amen. Endelea hapo, ameambia amelala. Wanasemaje?
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafunzi walipoambiwa ya kwamba Lazaro amelala, wakasema kama amelala basi ataamuka. Na Yesu alikuwa anaongea habari ya kifo chake, habari ya rohoni. Ndiposa kuna wakati nilisema kama mtu wako kwa roho. Amen. Na yule mtu ambaye yuko kwa mwili hawezi kabisa, yani hamwezi mkaenda njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu yuko katika roho, anaona yaliyo ya rohoni, alafu wewe ambaye uko kwa mwili unaona mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hamuwezi mkaelewana kwa njia moja. Sasa sijui huyu anaongea Kizungu, huyu anaongea Kiswahili. Amen. Yesu anaongea habari ya mauti ya Lazaro na ni lazima aende ili kwamba akamfufue. Lakini kwa sababu wanafunzi hawako pamoja na Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu wewe unamchukuliaje? Maana unapomubeba Yesu ni mambo yote, ndani ya yote na juu ya yote. Lakini wewe umemubeba Yesu, bado una shida. Wewe umebeba Yesu, bado mashaka uko nayo. Lakini hujataka kujiuliza kwa nini mimi? Amen. Yesu anajua hata wakati Ulipomwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo nimekuwa Nairobi mimi. Na nimeombea watu watano toba. Mmoja mwanamume marasta na wale wengine wanawake. Huo mtaa nimeambiwa huu ni mtaa wa Embakasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kilichotokea kufikia, nakwambia hapo maana ndipo pazuri, lakini huko kulikotoka kufikia hapo sitakwambia. Usije ukaacha huyo Yesu ukaenda peke yako huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ya kwamba wakati wewe umemjua Mungu, wakati wewe umejua Yesu, yule mwambie mwingine ushuhuda wako, mwambie mwingine ambaye hajaamini, ambaye haja pengine anapitia kama hayo. Amen. Hawa watu nimewapata mahali pabaya, lakini kwa yale waliokuwa wakiyafanya na kile walichokuwa wakikifanya, hiyo si ndoto ati jana nilikula nikashiba nikaota. Hayo yametendeka katika roho. Kuna watu wako nazo shida na kuna watu wanatafuta. Hii injili inahubiriwa kote, lakini kuna mtu hajasikia. Amen. Ninaaminisha yule hajakombolewa, maana anajua kweli kuna Yesu, lakini Yesu yule hajamfungua. Amen. Wanafunzi wakamwambia Yesu, basi kama yeye amelala atafufuka. Lazima tukafufuliwe katika mwili huu, lazima tukafufuliwe katika roho. Tumekufa katika mwili, lazima tufufuke katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko mahali pengine inasema kama utakufa ndani ya Yesu, mwili huu utakufa, lakini wewe utakuwa uko hai. Wale ambao hawako ndani ya Yesu, si wakifa ni basi, ndio wale wa kujengewa nyumba sasa. Maana alisema huku niliko na niko na sijui ni nini. Amen. Alafu mtu na ufahamu wako unaenda ukafanya hivyo, ati babangu alisema. Tuna haja ya kuokoka. Mwambie mwenzako okoka. Mambo ya kwenu kwenu usituletee. Mwambie kicho kikwenu na kiwe ni cha Yesu. Amen. Tunafanya injili inakuwa nzito kwa sababu ya mambo za msegemnege. Yaani uko hiyo. Lazima tuondoe jiwe. Endelea hapo.
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuweko huko, ili mpate kuamini. Lakini na twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Tomaso yule ambaye ni mkosefu wa kutokuamini anasema na twende ili tufe na Yesu. Kwani Yesu alikuwa amemwambia anaenda kufa? Amen. Amesema siku wapo. Mwanzo hata lile neno Yesu alilolinena, ingekuwa yuko karibu na mtu ambaye haamini, naona angepigwa kofi. Maana alisema ya kwamba imekuwa vizuri kwamba siku wako huko. Kwa hiyo huko kufa kwa Lazaro imekuwa vizuri. Kama ni ulimwengu wa sasa angeambiwa ni mchawi, anakijua kilichomuua. Amen. Lakini Yesu alikuwa anaaminisha kile ambacho ataenda kukifanya. Huyu Tomaso ambaye ni mtu asiyeamini akayakumbuka yale walioenda kufanywa, anasema na twende, na twende sote ili tukafe pamoja naye. Wanaona anaenda akapigwe mawe kama ule wakati mwingine. Wakati huu ni wakati mtu wa Mungu ukashuhudia muujiza, ukashuhudia baraka, ukashuhudia neno la Mungu ndani yako. Amen. Wokovu tumekuja hapa, tuko wengi tumeokoka. Kila mmoja ana vile ambavyo alitolewa huko na Mungu wake. Amoja akili toba nyote wakati mmoja. Lakini yule Mungu aliye juu. Amen. Unaweza ukasababisha hapa mapepo zinatolewa leo, zitolewe kesho, zitolewe kesho kutwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujasimama. Amen. Watu Mungu anawapenda, lakini kule kumtumania Mungu akijua ya kwamba huyu wewe utaenda kukomboka, anakuletea vitu tofauti ya vile vilivyo, ili kwa sababu na wewe kwa kuwa huna ule ufahamu na uko katika imani iliyothibiti. Bwana Yesu asifiwe. Unaambatana naye. Amen. Tomaso akasema twende tukakufe. Wewe umembebaje huyu Yesu? Maana ninachoamini ya kwamba mwanadamu anaweza akakuacha, lakini Yesu, unapomwamini Yesu hawezi akakuacha. Mipango yako mwambie Mungu, njia zako zote mwambie Mungu, kila kitu ambacho unataka mwambie Mungu, nitangulie, usiende kwa akili zako.
Amen.
Tunaenda sana kwa akili zetu ndiposa hatufaulu, lakini tunaenda tukifika mwisho ndio tunakumbuka kama kuna Mungu. Mungu tusaidie, Mungu niongoze, Mungu nitendee, lakini umekuwa bado haujakuwa na hilo tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kama ukikubali hilo jiwe, hicho kizuizi ambacho kimekufunga siku nyingi, ukitaka kusimama katika wokovu, leo ni mwokovu, kesho umerudi nyuma. Ukitaka kusimama katika Yesu, leo ni mwokovu, kesho umerudi nyuma. Mungu si hivyo. Amen. Juzi nilikuja kuombea Mwislamu mwingine, ametoka huko sijui ni wapi huko, sijui Mperani, sijui ni wapi, lakini mtoto wake aliona Mungu mahali hapa. Amen. Sasa akaletwa na ushuhuda wa mtoto wake. Miguu yangu sijui inawaka moto, nikiketi kwenye nyumba yangu mawe zinapigwa mpaka jioni, inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 za jioni, mpaka mwishowe hata natoka kwa hiyo nyumba nasema haya, kaeni nyinyi, naenda kutafuta mahali huko shambani nikaketi huko. Ni uzima huo, nyumba yako mwenyewe. Amen. Ni hawa kujengea makaburi haya, lakini wenyewe wanaishi nyumba za makuti ambao zimekatika katika, lakini makaburi wamejengea. Lazima utoke. Mungu habadilishi mtu kwa lazima. Yesu asifiwe. Ni ukitaka kubadilika, Mungu atakubadilisha. Endelea hapo.
Yesu aliye ufufuo na uzima. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwemo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadiri ya maili 2 hivi. Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Martha pia naye anavunjika moyo. Maandiko yametuambia ya kwamba Yesu alijitia hamnazo, akafika baada ya siku 4. Na kama ni mtu ambaye amekufa baada ya siku 4, si hata ameoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anaenda kufanya jambo kwa njia nyingine, ni kwamba Mungu anaweza fanya njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda mahali pale akaukuta ya kwamba amekuwako maiti na amekuwa kaburini ni siku 4. Lakini sasa hawa waliofiliwa, Mariamu na Martha, waliposikia habari za Yesu anakuja, wakatoka mbio. Amen. Amba wale makisekani ama ni hivyo. Amen. Wakaondoka. Unajua wanawake sasa walivyotoka na kulia, wale watu walidhani kama labda hawa wanaenda kulia huko kaburini, kumbe wamepata habari za Yesu. Jina la Yesu linakomboa, na jina la Yesu si la kawaida. Unapolibeba lina kitu litafanya. Kama halijafanya kwako leo lifanye, leo lifanye. Toka, toka kwa zile mambo ambazo ulitaka sana ufanye. Kila mmoja ana maono yake. Mwaka jana labda ulitaka kwamba huo mwaka jana ufanye jambo, Nahitaji wokovu wangu ufufuke. Nahitaji maisha mema. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka, waliposikia habari Yesu anakuja, wakakimbia, wakatoka mbio kwenda kumulaki. Lakini maandiko imetuambia wakaanza kulalamika. Martha akasema ya kwamba kama ungalikuwa hapa ndugu yetu angalikufa. Amen. Uko na Yesu, usiogope. Hata kama utapitishwa, lakini Mungu atakutoa. Bora wewe umwamini Mungu. Amen. Kinachotusumbua wokovu wa leo ni kwamba sisi wenyewe hatuamini huyo Mungu wetu. Huyo Mungu uliye naye wewe mwenyewe huamini. Hayo maombi yako mwenyewe huyaamini. Utafunguka vipi? Amen. Wanamwambia Yesu, kama ungalikuwako hangalikufa ndugu yetu. Unaweza ukawa unaye Yesu. Yesu yuko ndani mwako, lakini mambo yako bado yamekufa kwa sababu hujamubeba vinavyotakikana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu umembeba vipi we? Maana vile umembeba si vile hujamubeba ili umuridhishe mchungaji wako. Hujamubeba ili uridhishe wokovu wako. Hujamubeba ili uridhishe kanisa. Umembebaje huyu Yesu? Lazima mwanzo ukajifahamu mimi ni nani. Jambo la kwanza, na ukajifahamu kwamba ni mwokovu. Baada ya hapo sasa piga hatua kwenda mbele. Martha analia, anamwambia Yesu, naona hizo ndio zilikuwa salamu. Amen. Na leo hii wokovu wa leo tuko hivyo. Sasa nikienda kumaliza neno naambia tuje tuombe. Mtu atakuja hapa anaanza kulia. Anaanza kulia tayari kumwambia Mungu hayo matatizo yake. Hata hajajitakasa akasema Mungu sasa nitakase, ujipeleke vizuri mwanzo. Mbingu ziwe wazi, anga ifunguke, alafu umwambie Mungu shida zako. Unaanza tayari mpaka machozi yalie. Lakini ukitoka hapo hata ndio uenda kukesha kuminywa vizuri. Amen. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatujamubeba Yesu kikamilifu. Lakini leo kuna Mungu aliye juu. Leo kuna Mungu atakaenda kufufua mtu. Kuna Mungu atakaenda kufufua maisha ya mtu.
Hallelujah.
Kuna maisha ya mtu yamekufa hapa. Kuna wokovu wa mtu umekufa.
Amen.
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 Lakini leo unaenda kufufuka.
Amen.
Leo unaenda kuwa mzima.
Amen.
Maisha yako yanaenda kufufuliwa.
Amen.
Haijalishi umekuwa na hiyo hali kwa muda gani.
Yes.
Leo Yesu anaenda kukufungua.
Amen.
Anaenda kuachilia. Anaenda kuachilia uzima.
Yes.
Anaenda kuachilia baraka. Jipeleke vizuri.
Yes.
Amen.
Amina.
Wana wa Israeli, maandiko inanena ya kwamba walipotoka Misri sasa wanaenda ile nchi ambayo Mungu aliwaahidi. Kabla yatoke pale, Mungu aliweka roho ya upendeleo kwa Wamisri. Amen. Waisraeli kila kitu walichotaka walipewa. Wakatoka na vitu vingi wako navyo, wanaenda, wanaenda, maana wako na Yesu. Wewe ni mbarikiwa Bwana. Lazima yale yanayonena maandiko yakaweze kuwa kwetu sisi. Hawa si walikuwa ni wanadamu na sisi si wanadamu, lakini kusimama na Mungu ndio kumekuwa kazi. Amen. Unafikia hatua Mungu anajiutia akiwa mbinguni. Kama wokovu ni huu wa mamake Samueli, najiuta kwa nini nimemkomboa. Amen. Maana yale uyafanyayo, yale ninayoyafanya ni tofauti na wokovu. Geuka leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Mungu si lazima anene na mtu. Mungu anaweza akanena na wewe mwenyewe. Amen. Lakini je, utaomba ama hutaomba? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetaka kuombewa, umetaka kufunguliwa, na wewe mwenyewe umejipeleka nusu nusu. Maana kama Na kichwa na uje mahali hapa uombe useme unaumwa na mguu. Ugonjwa si Mungu atashuka kwa mguu. Amen. Ili hali ni kichwa ndio kinauma. Lazima utoke katika mambo yasiyokuwa ya Mungu. Tusiwe waokovu jina, tuwe waokovu wa kumtukuza Mungu, tuwe waokovu wa kumwamini Mungu. Ni lazima wewe mtu wa Mungu ukasimame.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kule Migumomiri juzi Jumapili, kuna mama alisema, alitoka pale akashuhudia. Huyo nilimuona kama mgeni katika wale washirika na wajua vizuri, lakini nilimuona kama mgeni. Akashuhudia akasema, mimi nilikuja kwa kanisa hii nikiwa naumwa na miguu, lakini leo nimesimama kushuhudia Yesu, miguu yangu imepona, niko mzima. Ana watoto kama wanne hivi. Hawa watoto baada ya nimemaliza neno ile kuomba, akawaleta. Huyu wa kwanza anaumwa na macho, akienda shule hashiki kitu. Huyu mwingine ametoka malamalama huku kwa mwili, ukisema yani hata sijui niseme nini, kama vipelepele, lakini viko raundi mahali pamoja. Hasa huo mwili wote ni maduara maduara. Alafu yule mwingine naye anaumwa na miguu. Amen. Nikamwambia sasa, hawa watoto hata hawana shida. Shida iko kwako, maana hawa ni washikilie imani wewe. Na vile umelisikia neno, tunapoenda kuomba, mwambie Mungu sasa, shughulikia hawa watoto, maana watoto ni wanabebea imani. Watoto wenyewe ni wadogo, yule mkubwa ni kama mtoto wa miaka 5. Mtoto wa miaka 5 anaweza kuomba, labda aombe ile maombi ya kukula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Maana wao wanafundishwa shule, lakini maombi ya kukemea pepo hapa. Amen. Tulipoingia kwa maombi sasa, mama mwingine pale akalipuka na akamwambia yule mama kwamba mimi Mungu niko, hizi ni vita, lakini ni wewe ndio unayetafutwa. Sasa simama na maombi, maombi yakawe chakula chako. Lakini kuna mwokovu hapa ambaye maombi chakula chake. Mwingine juzi niliuliza hapa kwa maombi, anasema mwanzo nikiamka kusiwe kumebaki chakula jana. Pepo wake ni chakula ya jana. Kama imebaki hiyo lazima nitaila. Haya nitafunga. Kaambia basi kama ni hivyo pika ile unakula unamaliza. Alafu kesho usiione, funga. Amen. Pepo anakufuata na vitu tu vidogo vidogo ambazo hazina mpango ili akutoe katika mpango wa Mungu. Lazima ni kwamba tukamwamini Mungu, maana Yesu amekuja, anataka kukufufua, na leo yuko hapa ambapo utaenda kumuomba mambo yote yatakuwa sawa. Lakini hawa wanalalamika, wanasema kama ungelikuwa hapa ndugu yetu hangelikufa. Lakini naona Yesu ananena neno hapo. Endelee.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwombea muomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuiamini hata kufa kabisa hata milele. Je,
Bwana Yesu asifiwe. Martha, Yesu anamwambia vizuri ya kwamba Lazaro ndugu yako atafufuka. Lakini kisha yeye anaufahamu kwa mbali. Anasema najua atafufuka, lakini hiyo siku ya mwisho. Si sasa. Kwa mara nyingine alikuwa anaaminisha hivyo, lakini Yesu alikuwa anaongea habari za sasa hivi. Amen. Mwambie mwenzako, mpe mkono mwenzako, mwambie unapona leo, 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 si kesho. Leo, leo Unafufuliwa leo na unapona hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa ya kwamba Lazaro atafufuka, anasema najua atafufuka. Lakini Yesu anamwambia mimi ndio huo ufufuo na uzima. Kila aniaminie mimi ana huo uzima uko ndani yake. Hata kama akifa yeye atakuwa anaishi, maana amekufa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hutamuona katika ulimwengu huu akienda kuteka maji ama akienda mtoni, lakini yule Mungu ambaye alimfanya afe atakuwa anaishi katika ulimwengu wa rohoni. Lazima watu wa Mungu tumutafute Mungu. Mungu aliye juu anatufahamu, anavyoteseka anatufahamu, tulipofika mwisho anatujua. Amen.
Amen.
Jipeleke vizuri na Mungu. Mwambie Mungu leo lazima nikaweze kufufuka, lazima yaliyokufa ndani yangu. Kuna mwingine hata ulikuwa unafunga siku 2 kwa wiki, siku hii hata wiki yote hufungi, kisha unasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unatazamia ushinde, utashinda vipi? Yesu mwenyewe pia kama unasoma maandiko alisema mengine hayawezekani la kufunga na kuomba huombi, kufunga ufungi, alafu unasema Yesu ni Bwana. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema Martha ya kwamba najua atafufuka, lakini Yesu anawathibitishia ya kwamba yeye ndiye, na yoyote aliye anamwamini hajakufa. Amen. Naona wa Mungu leo tukamwambia Mungu tukafufuke leo. Yale mambo mimi nahisi, yani napata ufahamu kama kuna mtu ambaye umetazamia, ni malengo yako, ni mpango wako, ulikuwa utimize jambo fulani mwaka jana halijatimia. Katika moyo wako nalalamika, unasema huyu Mungu hata sijui niombeje. Mwambie Mungu leo, ninataka nifanikiwe, ninataka ondoa, ondoa hiyo kizuizi, ondoa, ondoa. Amen. Lazima uondoe. Kama kuna hiyo kizuizi ndani yako kilichosababisha kwamba hauwezi kuendelea, hauwezi ukaenda mbele, hauwezi ukamwona Mungu, mwambie Mungu leo, huu moyo wako sasa, chambue, chambue vizuri. Mwambie Mungu utawale, nifanye kama upendavyo. Amen. Najua Yesu atakuja, na huo ni uhakika wa mambo ya kwamba atakuja. Lakini je, anapokuja uko tayari? Ama ni wewe unasema Yesu ni Bwana? Yesu ni Bwana. Lakini kunapotokea dhiki, huku Yesu ni Bwana hayuko tena. Yesu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuaja. Lazima kila kukicha ukawe na msimamo wako wa hiyo siku. Wokovu ni wa leo, si wa miaka hiyo yote uliokoka. Amen. Kwa sababu kuna zile changamoto nyingi, hata kutoka asubuhi kufikia haya masaa, kuna mambo fulani ambayo yamekufanya ukawa nje na Mungu. Wakati unapotengeneza unaenda sawa na Mungu, huo ndio wokovu. Amen. Kuna mzee hapa wa wokovu, ati mimi nimezeeka ni mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ana miaka mingapi yako? Hiyo si kitu, hata kama ni 100. Amen. Mungu anahesabu ule wale. Bwana umungoje Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umungoje Yesu ukiwa uko salama. Amen. Bwana amen zimeisha. Namundariza katira Yesu ambanda uya. Simlongo we Yesu ambanda uya. Oh, namdariza katira Yesu ambanda uya. Simlongo we Yesu ambanda. Amen. Nyinyi ambao hamujasikia naimba nini? Amen. Tunamungoja Yesu, na kwa sababu alisema atarudi, si murongo kama wewe, atarudi tu. Amen. Kwa hivyo ni usimame. Kama umesimama stage unangoja gari, Chelewa itakuja tu. Si uko stage? Mbona unashuka kabla ya kufika? Lazima tusimame. Amen. Endelea hapo, nataka tufike mahali tumalize.
Je, unayasadiki hayo?
Anamuuliza, unayasadiki hayo?
Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Yesu alia. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwepo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi.
Bwana Yesu asifiwe. Alipoulizwa ya kwamba unayasadiki hayo, unajua ukitaka kuujua moyo wa mtu, nenda mahali ambapo kumefiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vile ambavyo mtu anajiweka, vile ambavyo yuko, angekuwa vile ndivyo alivyo katika mambo ya rohoni ama mambo ya Mungu, tukaenda mbinguni, tungeenda mbinguni na miguu yetu hii tukakanyaga tukienda. Amen. Alipoambiwa unasadiki, alisema ninasadiki ya kwamba atafufuka hiyo siku ya mwisho. Yesu amemwambia mimi ndimi huo ufufuo. Na walipoenda, Mariamu sasa ameanguka miguuni kwake akilia. Amen. Kama ungelikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa. Amen. Lakini ujue Yesu ni kama ameimba sasa, amejitia hamnazo, lakini amekuja kufufua. Walipoendelea na hizo maneno zote za kuvunja moyo, za kuhuzunisha, lakini Yesu aliwauliza, mumemuweka wapi? Amen. Katika mambo hayo yote yasingeweza kumtoa laini ya Yesu. Yesu hakutoka kwa laini yake, alibaki pale, malengo yake ni amfufue. Kwa hivyo yale mambo yote ya kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wengine wakifa, hasa kule kwetu, unaona mtu hata analia, sasa kala vino, sasa bakanza fa mimi. Mimi napenda siku moja mtu aliye hivyo, alafu yule maiti afufuke afe yeye. Naona watu wangekoma. Amen. Sijui huko kwenu wewe, lakini huko kwetu, huko kwetu. Mwamtete mwenye bozofa, mimi ni mtu mzima ko. Basi ukafa wewe mtu mzima. Huyu mdogo akainuka. Amen. Yesu aliyaona hayo, ndugu zake wakampigia magoti huku wakilia, wakiongea maneno yote. Omarekala makisekani na umakimtua. Labda anaenda kulia huko peke yake. Twende. Lakini Yesu bado yeye yuko pale pale. Kwa njia nyingine wanadamu tunamwacha Mungu, lakini Mungu hajatuacha. Na tena hatatuacha. Mwambie wewe, mwambie mwenzako, wewe ndio unamwacha Mungu, lakini Mungu hatakuacha. Vile ulivyo hivyo ulivyo hivyo, Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akalia. Aliuliza mwanzo, mumemweka wapi? Wakamwambia njoo utazame.
Lakini kama angeanza kuchagua moja baada ya mwingine, wengine yalikuwa ni machozi ya mamba, lakini hata wanasema hivi vitaendato. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengine wako leo katika kanisa la Mungu. Yaani wakati mtu umesimama na Mungu, umemtafuta Mungu, wewe mwenyewe tu umejichagulia kusimama na Mungu, lakini kuna mwingine yuko kinyume na huyo Mungu wako, lazima utoke kwa hayo mambo. Mwambie Mungu nakuhitaji. Mwanadamu aseme nini? Wewe baki na kuambia Mungu nakuhitaji. Yesu akalia akasema, mumemweka wapi? Ameenda ameonyesha. Yesu analia. Wakati tunapofanya maovu, wakati tunapofanya dhambi, Mungu aliyetuokoa akiwa mbinguni anahuzunika. Bwana Yesu asifiwe. Tunamrudisha Yesu msalabani kwa mara nyingine kwa ajili yako, maana alifanywa laana tayari na akafa kwa ajili ya wote. Lakini saa hii mimi mwenyewe binafsi namrudisha Yesu msalabani kwa yale matendo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtia Kristo aibu na yale ambayo tunayafanya. Tunasema Yesu ni Bwana, lakini tuyatendayo ni tofauti. Leo nasema geuka. Kama unataka kumwona Mungu, kama unataka kuishi vyema, ushuhuda wako na uwe sawa, na uwe kamili, na uwe mkamilifu. Amen. Ukijua siku moja, siku inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Siku inakuja. Tunamwona Miriam alipomnung'unikia Musa, na ni ndugu yake tu, lakini kwa sababu ya mambo ambayo hayana mpango, kama ni mtumishi wa Mungu, Bwana amefanya hivi, ameoa mwanamke ambayo kikwetu si halali kuoa. Mungu aliposikia hayo manunguniko, Miriam akashikwa na ukoma kwa sababu ya kumunungunikia. Hapo mwisho hapo maandiko imesema lile wingu la Mungu lililokuwa limewazingira likaondoka. Jamani, kuna wingu ambalo unatembea naye, kuna Yesu ambaye uko naye. Sasa unapomsulubisha ni mahali pale unampeleka paka gesti, unaenda naye. Amen. Uko hapa unaenda paka ukaibe huko, na uko na Yesu. Yesu analia machozi, nasema okoka, okoka leo na utoke. Amen. Endelea hapo, nataka mahali tuombe. Tunaenda kuomba sasa hivi.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Bwana Yesu asifiwe. Wale wapinga Kristo, wale wanaojua Mungu, wanaojifanya wanamjua Mungu, Yesu amelia machozi, wakaona. Si nimewaambia mimi, kuna watu wanajifanya wako na huzuni kwa ajili ya lile jambo limekutokea, lakini kwa upande mwingine wanasema imekuwa vizuri. Amen. Wale wanaona Yesu wanalia, wanasema oneni jinsi alivyompenda yule aliyefufua yule kipofu, mbona hakuweza kumfanya huyo asife? Amen. Wewe sasa ili usife, ili iweje? Maana paka ufe ndo kamuone Mungu. Amen. Maana huu mwili huu hautakikani kule mbinguni. Ni roho iliyo ndani ya huu mwili. Kwa hivyo wakati mwili utatengana na roho, Mungu roho ndio anaihitaji. Amen. Wakasema huyu aliyefufua yule kipofu, aliyemfumbua macho, maana alikuwa haoni, mbona hakumuwezesha, hakufanya huyu asife? Amen. Kama ni mipango ya pepo, kufa utakufa. Na kama hiyo kifo ni pepo imekuja kwa wakati wa Mungu, bado utakufa, lakini utafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni mambo ya Mungu, huo ni mkono wa Mungu. Unaona Farao alisema nini wakati ule ameleta waganga na wachawi wamfanyie mazinga Ingiza mkono. Hata kama unajua Mungu kiwango gani. Wacha mambo ya Mungu yawe ya Mungu na mambo ya kwako yawe ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wanamlaumu Yesu, wanasema muoneni jinsi anavyolia. Huyu basi anampenda kweli. Lakini kama anampenda, si alimfufua yule kipofu, mbona hakumfanya huyu asife? Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine yanatendeka kwetu ili Mungu akupime imani yako. Kama je, katika hili utaendelea kusema Yesu ni Bwana ama utaacha? Bwana Yesu asifiwe. Lazima watu wa Mungu tusimame. Simama na Mungu. Yule Mungu anajua kesho yako, anajua jana yako, anajua. Endelea kumwamini Mungu. Endelea hapo.
Yesu amfufua Lazaro. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akaisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atia hapo na tutakomea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ameambiwa ya kwamba maneno yote Yesu Kristo ameyaongea. Amemaliza. Mmemweka wapi? Yesu amelia. Mbona alimpenda? Na kama alimfufua yule kipofu, yu hakuweza kumfanya huyu asife. Bwana Yesu asifiwe. Martha na Mariamu ndugu yake wakaendelea kuongea hayo maneno ya kwamba ya kumvunja moyo, ya kwamba tunajua ya kwamba atafufuka siku ya mwisho. Lakini Yesu akaendelea kusema ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo. Alipoenda mahali pale kaburini, Bwana waliposema tazama ni hapa. Amen. Amekufa Lazaro, yuko siku 4 ndani ya kaburi. Yesu alipofika mahali pale hakunena mengi. Haina haja ya kufunga na kuomba ndio shetani akuachilie. Hata usipofunga na kuomba, bora una imani, omba na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alienda tu mahali pale, aliuliza mlimuweka wapi? Akalia machozi, akamaliza kulia. Alivyoenda mahali pale akamwita Lazaro, toka huku nje. Amen. Hakukemea katika jina la Yesu, akaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako unayoomba kule mbinguni hakuna dastabini ya maombi. Hata kama itachukua miaka, hata kama itachukua siku, bado Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwita Lazaro, njoo huku nje. Lakini sasa ninaona jambo hapo ambalo wokovu wa leo inatusababisha mengi kwamba hatumuoni Mungu. Hawa watoto simuwashike. Amen. Mnaona hawa watoto sasa wanavyopita mbele ya kamera hivyo. Nyinyi mwaona mtaonekanaje huku? Lakini wazazi si tuko na watoto wetu na tunawacha tu wanapita. Wanapita tu. Ondoeni hiyo jiwe ya kuacha watoto wenu wakipita pita. Mwambie mwenzako ondoa, kila mmoja na watoto, hata mimi niko nao. Ondoa hilo jiwe.
Sasa umekuwa marehemu, umekuwa maiti katika maisha yako kwa sababu ya mambo fulani fulani hujataka kuyaachilia, ndiposa sasa umekufa katika roho. Amen. Lakini leo ondoa hilo jiwe. Kama unajua jiwe langu ni masengenyo, ndiposa simuoni Mungu, ondoa. Kama unajua jiwe langu ni la kwamba sifungi na kuomba, liondoe. Amen. Lakini jiwe letu sana ni lile hata saa hii ukitoka hapa uende ukauliza leo ibada imekuwaje? Amekemea watoto wasipite mbele ya kamera. Hilo ndo ni neno limehubiriwa. Si ni kweli hiyo? Mmecheka ndo, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuondoe hilo jiwe kwa sababu uponyaji ni wa lazima. Kama sisi waokovu, kama binadamu yoyote anayemjua Mungu, asiyemjua Mungu, uzima ni wa lazima. Lakini ujue palipo na uzima, shetani naye yuko hapa. Amen. Sasa niwe na nguvu za kumu. Wanaambiwa ondoeni jiwe, wanasema ananuka. Lakini Yesu yeye hakusikiza yale maneno yao ananuka. Akasema mfungueni. Alivyomuita Lazaro toka nje, wakamwambia mfungueni. Sasa ananuka, ametoka, ananuka, mfungueni, ananuka, muachilieni aende zake. Haleluya! Lazima utoke kwa mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kama unataka kumwona Mungu, kama unataka kuishi vyema, lazima utoke. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumalize kitabu kingine hapo, twende tukaombe. Fungua kitabu cha Mathayo, Mathayo 26, Mathayo 26 mlango wa 6 mpaka hiyo 11. Naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simioni mkoma, mwanamke mwenye kibeta cha Mariamu ya thamani kubwa kamkaribia, akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upumbavu huu? Maana marehemu hii ingaliuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnamtabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mariamu, yule Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Ondoeni jiwe, ananuka. Bwana, kama ungelikuwa hapa, ndugu yangu hangalikufa. Amen. Akaenda akamimina marashi kwenye kichwa cha Yesu na akafuta na nywele zake. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanadini, wale wanaojifanya kwamba wao wanajua Mungu zaidi, wakaanza kusikitika, wanasema mafuta yale, yani marashi yale yangeuzwa kwa thamani pesa nyingi, mabasi wakapewa masikini ambao hawana kitu, lakini ameyamimina tu, ni upumbavu ule. Amen. Yesu akafahamu moyoni mwake yale ambao wamenena, kawaambia, masikini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Na kile alichokifanya huyu mwanamke amenitayarishia. Amen. Unapofanya jambo kwa ajili ya Mungu hata kuacha ulivyo. Amen. Tenda jambo, tenda jambo, tenda jambo. Mshazoea kusema, kuambiwa panda mbegu. Mbegu nyingine ni za kuola. Amen. Panda iliyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, sasa mimi nafunga na kuomba, nataka mguu wangu upone. Kazana na hapo, kila siku omba. Si leo nimeomba, mwaka jana niliomba, mwezi unaanza kuhesabu. Simama tu mahali pale. Yesu alisema, kwa nini mnamtabisha huyu mwanamke? Muacheni.
Bwana Yesu asifiwe. Wivu mwingi umetufanya hatuwezi kufanya kazi ya Mungu kwa vizuri. Maana mimi sitafanya hiyo kazi ya Mungu, na yule mwenye ambaye yuko tayari kufanya hiyo kazi ya Mungu pia naye sitaki afanye. Kwa hivyo hilo ni jiwe ambalo uko nalo, kupinga wale wengine wasiendelee mbele. Leo lazima ukamwambie Mungu, nimechoka. Anza kuchoka. Najua ukichoka kuna mahali utafika, lakini kwa sababu hujachoka ndiposa hujafika. Leo mwambie Mungu sasa, nimechoka yote yaliyopita, sasa ninakuhitaji we Mungu nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Amen. Hallelujah.
Tukasimame. Baba, katika jina la Yesu, na kuabudu na kutukuza, maana unaweza. Neno lako limepita kama jinsi ulivyotaka Jehova. Tunaenda kuomba, wacha ukashuka ukutane na maisha ya mtu. Najua kuna jiwe mahali limesimama ndani ya mtu, ndiposa haoni kuendelea, haoni kufanikiwa, haoni lolote. Baba, ninakuomba Masia, ukashuke ili ukutane na watu wako. Sante Yesu, maana unaweza. Kwa jina la Yesu nimeomba. Haya, sasa kama wewe ni mgonjwa, maisha napewa na Bwana,
Maisha napewa na Bwana,
maisha napewa na Bwana,
maisha napewa na Bwana,
uzima napewa na Bwana,
maisha napewa na Bwana,
maisha napewa na Bwana, Sasa ili ukanikomboe Baba, katika jina la Yesu Kristo naweza mambo yote. Neno lako limepita Baba yangu, ile kazi ya mtu iliyofungwa, yale maisha ya mtu yaliyofungwa, wewe ni Mungu wa ufufuo. Kafufue Ridima, kafufue Masia, kafufue kwa utakatifu wa jina lako Baba. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Mwako maagano ya mapepo, falume za mashetani ambao wanasema mtoto anapofika mwaka wakaweze kumchukua. Wewe ni Mungu uliye juu, ninamtakasa mtoto huyu. Enyi maroho hatakufa. Mungu wa mbinguni, ninamtoa huyu mtoto, ninamtoa kwa mizimu yao. Enyi Wakamba, huko mlikomuweka, aregeshewe uhai wake, aregeshewe uhai wake. Naregesha uhai, naregesha uhai, naregesha uhai. Mahoma inayomvamia namutakasa, namutakasa katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni mtakase, nenda ukamfungue miungu na mapepo yakashindwe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, namleta kwako, mfungue. Mwana wa Mungu, navunja hizo maagano zenu, navunja. Achilieni hizo maagano, hizo maagano, maagano navunja, maagano za wakuu wa giza navunja, za mapepo navunja, naweka moto choma, naweka moto choma katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, ninavunja. Bwana Yesu, unamuona, shuka na nguvu zako, shuka na uponyaji wako. Hitaji lake Yesu unalijua. Nakamata mateka, nakamata mateka, nakamata mateka kila kifungo, nenda ukaondoe kila kifungo, nenda ukaondoe kila maagano, nenda ukavunje katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye juu, wewe ni Mungu uliye juu mbinguni. Baba yangu ni Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu wa uzima. Achilieni huko mizimuni kwenu ambako mlimuweka, kutoa. Mungu wa mbinguni, shuka na moto hicho kivuli kilichochukuliwa. Baba yangu, Bwana wa Mungu, ninamtoa kwa hiyo mizimu waliomuweka, ninamtoa hata kama hawataki. Wewe ni Mungu uliye juu, shuka na moto, shuka na moto. E mwanamke mchawi, nenda ukamfungue, nenda ukamfungue. Yesu mtoe kwa hiyo mizimu, namutoa, namutoa, namutoa kwa hiyo mizimu. Lile nyoka, huyo nyoka kubwa, Mungu wa mbinguni nang'oa. Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa. Hatakufa, hataishi, hatakufa katika jina. Wewe ni Mungu uliye juu mbinguni, shukisha nguvu zako. Ewe maroho ya pepo, maroho za mauti, mmemwangusha ili kwamba mkaue kilicho ndani. Weka moto, weka moto, weka moto. Hakuna mtoto atakufa, wala yeye mwenyewe hafi. Mungu wa mbinguni, wamemwangusha ili wamkamate kiumbe kilicho tumboni kikaweze kufa. Yesu wangu, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe, shuka mwenyewe. Nakamata, nakamata huyo mauti inayotaka kutoa mtoto kwenye tumbo. Weka moto, weka moto, weka moto katika takase kwa damu ya Yesu. Fungua kwa uweza wako Bwana, wewe ni Mungu wa wote. Takase kiuno, takase Bwana mguu wote, mwili wake wote. Fanya operesheni ukamuponye, ukamfungue. Tazama Jehova, hizi maroho zinazovuruga nyumba yake zikashindwe katika jina la Yesu. Baba yangu, wewe ni Mungu, namleta kwako na uwezo, na uwezo Jehova, una uwezo Mungu mwenyewe pale mahali aisa airibasa aikanaibasaya airisaikanai. Oh Yesu, tetee mwenyewe, tetee mwenyewe Baba. Airisaya airisaikanai hataweza bila wewe Yesu. Mungu wa mbinguni, ninamfungua kwa nguvu zako, namfungua kwa mamlaka yako, shuka mwenyewe. Ais, wanachotaka Baba, wanachotaka Yesu hakina uwezo, hawatafaulu. Shuka na moto, shuka na moto, shuka na moto Yesu, shuka na moto. Kalia hiyo mipaka, Mungu uliye juu. Wewe ni Mungu, achilia. Achilia haraka, nasema achilia. Toa jina lake. Nasema toa ile jina lake. Wewe ni Mungu uliye juu. Wewe ni Mungu uliye juu. Chukueni huyu mtoto. Wewe mchawi uliyechukua huyu mtoto na kumregesha kwa mizimu, Mungu wa mbinguni, pambana naye. Pambana naye huyo adui. Achilia huyu mtoto. Achilia haraka. Ninamtakasa mtoto huyu kwa damu ya Yesu. Hebu mshikeni huyu mtoto. Huyu amemzuilia. Mungu wa mbinguni, shuka na moto, shuka na moto, shuka na moto. Ewe shetani mwenye kuweka watu kaburini, weka moto, weka moto. Kwa nini umemweka kwa mizimu? Kwa nini ule mtoto umemweka mizimuni? Moto wako Yesu, shukisha moto, shukisha moto, shukisha moto. Hili libabu lichawi, kamata, kamata, chomeka, chomeka, chomeka na wachilie, chomeka katika jina la Yesu. Sante Jehova, wewe ni Mungu uliye juu. Nyosha hiyo mikono yako, taka kutoka, choka. Mungu wa mbinguni, hata kama hiyo kaburi wamechimba, hakuna mtu atakayeweza kuingia. Namtoa kwa mara ya kwanza, namtoa ile ya pili, namtoa. Sitaki kujua. Mungu umesema ya kwamba utafufua, ukalia Lazaro akatoka, lazima atoke. Hiyo kaburi mlioichimba, ingia mwenyewe mchawi, ingia we, ingia, ingia mwenyewe pole pole tu, ingia mwenyewe kwa hiyo kaburi yako, ingia, achilia maisha yake, achilia, achilia, muweke moto katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye juu. Hii nyoka yako ambayo umeweka ndani ya hii tumbo, shukisha moto, shukisha moto, shukisha moto, shukisha moto, teketeza katika Bwana wa majeshi, una uwezo. Ninamleta mama huyu kwako mikononi. Najua Mungu umemponya. Ibilisi amesimama, anasema ya kwamba haiwezekani, mara anaenda na kurudi. Shuka ndani ya koo yake, shuka ndani ya koo yake, ndani ya koo yake. Yesu, nenda ukamtakase. Najua Mungu wa mbinguni umemponya na umeweza kumfungua. Hizi maroho, weka moto katika Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Tazama ukalia machozi, lia Jehova kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya maonevu, kwa ajili ya maonevu, maisha yake, kizazi chake, kazi yake. Hizo maroho, hizo maroho, Yesu weka moto. Nilisema uachilie, achilia haraka, achilia haraka, achilia haraka, achilia kule kuzimu alikoweka maisha yake. Yesu yakayafufue. Yesu fufua, Yesu fufua katika jina Mungu wa mbinguni. Hayo matambiko yenu mliomfanyia Jehova Mungu, naingia na wewe kwa ile mizimu yao, kwa zile matambiko zao. Weka moto, weka moto, weka moto, atoke, atoke lile joka lenye kupeleka habari. Mungu wa mbinguni, kata. Yesu kata, Yesu kata, Yesu kata, Yesu kata, Yesu kata, kwa kizazi kata, kwa kizazi kata, kwa kifua kata, katika wewe ni Mungu uliye juu mbinguni. Ninamleta mtoto huyu mikononi mwako Baba, nenda ukamponye, nenda ukamfungue, nenda ukamtetee. Kila kifungo Jehova kikaweze kushindwa katika jina la Yesu. Namleta kijana huyu Baba, nenda ukaweze kumtakasa, nenda ukamtenge mbali na kila ufalume wote. Tazama Mungu wa mbinguni, masomo yake yatawale, kaachilie nguvu zako. Hiyo roho inayosimama angani, Mungu wa mbinguni unaiona. Kamata kwa nguvu za Roho, kamata kwa mamlaka yako katika jina la Yesu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba yangu, ninamleta mzee huyu mikononi mwako, mipango yake Baba wewe Mungu unaijua. Lakini tazama Bwana Yesu, yule adui aliyekalia hiyo mipango, aliyekalia, Mungu wa mbinguni, nenda ukashuke Ridima, nenda ukashuke Baba. Ona Jehova Masia, nenda na wewe Kristo pale kwale pango Jehova, zile karatasi zake Baba unaona Mungu wa mbinguni, kazitoe kwa ile mizimu. Hataki mafanikio. Sema ya kwamba hata huyu naye, hata huyu naye haitawezekana. Mungu wa mbinguni umeona, nenda Ashuke zile karatasi ambazo zimekaliwa pale kwa mizimu na lile joka kubwa Baba, nenda ukashangaze, nenda ukashangaze Mungu, maana watakapopata habari ya kwamba ametoka na kila kitu chake, wacha Mungu anayotafuta ukaweze kumupa ile kazi, ukaifungue yale maonevu, nenda ukayaondoe ile pingamizi, nenda ukaondoe wale wachawi Baba. Airisia ikanaimasaya ringmanaisi karibosaya airikanaimosaya Yesu, maisha anayoishi Yesu si ya kwake Baba, regesha maisha yake Yesu uliyomchagulia Jehova. Yule adui aliyefanya haya, Mungu unamuona siku ya leo, mtoe Bwana kwa hiyo mizimu, kwa hiyo kaburi, maisha yake Baba, mipango yake Yesu iliyokuwa imekufa, nenda ukaifufue mipango ya kazi yake, hata zile maonevu hadi pale kazini. Jehova Masia, yule aliyemkanyagia pale kazini Baba, aikana imosaya ribo. Asante Mungu wa mbinguni, asante Jehova. Ile kazi ambayo inafaa kwamba ikawa ni kazi yake Jehova, ana adui aliyeikanyagia Jehova, aikanai masai rimosa ikana Isaya. Nenda Yesu mwana wa Mungu ukashuke, wacha hayo matope waliompaka, ili anapoingia mahali pale asionekane, hawamuoni kama yeye alivyo, wanaona vitu vingine, lakini wewe ni Mungu. Siku ya leo naondoa, siku ya leo nahamisha katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, wewe una uwezo. Shukisha nguvu zako Baba, shukisha mamlaka yako. Ninamleta mikononi mwako mzee huyu, kamta mambo yote Masiana, unatosha. Nasema ni asante kwa ajili ya wakati huu. Neno lako limepita Bwana. Najua umeenda kufufua mtu mahali hapa. Najua umeenda kuponya mtu mahali hapa. Najua umeenda Mungu wa mbinguni kufanya yale ambayo mwanadamu wa kawaida hangeweza kufanya. Mungu umeenda kufanya. Masia uliye juu mbinguni, ninavunja kila mipango, navunja kila ufalme, navunja kila maroho, navunja falme wa giza, navunja hizo maroho Jehova zinazowatangulia, weka ndani ya moto katika kila mmoja. Nyosha mkono wako. Sante Bwana wangu, hii mikono iliyonyosha Bwana, tazama hizi maroho Yesu ambazo zinawafuatilia watu hawa wanapoenda kazini, wanapoenda kazini Jehova, kuna hii roho inayowafuatilia mfano wa ndege Jehova, kila mahali waendako, kila chochote wakifanyacho, ile ndege inapeleka ripoti, inawafuatilia ili kuharibu mipango yao. Wewe ni Mungu, ile ndege nakamata kwa nguvu za moto, ninaikamata yenye kuchafua, ninakamata yenye kuharibu, ninakamata katika. Na mtu mahali hapo amevunjika moyo, yale unapitia unaona kana kwamba Mungu hayuko. Mungu yuko. Ondoa tu hilo jiwe, ondoa hiyo kizuizi tu kilichosimama. Mwana wa Mungu aliye juu amevunjika moyo, anaona Mungu hauko kwa yale anayopitia. Baba yangu, shuka, shuka kwa huu moyo, shuka kwa huu moyo, nenda ukautengeneze, nenda ukautengeneze, nenda ukautengeneze katika. Asante Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye juu mbinguni, naweza mambo yote na unatosha. Naliinua jina lako na lihimidi Jehova, maana lina nguvu na lina uwezo. Najua Mungu wa mbinguni umeenda kuponya mtu, umeenda kufungua mtu, umeenda kutetea mtu mahali hapa, maana we ni Mungu. Najua yale ambayo hatukuweza kuyakamilisha hata mwaka jana Jehova, mwaka huu tukayakamilishe. Tumekuwa wadhaifu Jehova katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika wokovu wetu. Leo Mungu wa mbinguni, ondoa huo udhaifu ili wakasimame Jehova, wakalitafute jina lako, maana umesema we ni Mungu uliye Baba na utakaye kuweko. Achilia moto na waachilie nguvu. Asante Jehova, Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.